Majaji na mahakimu, naomba sana jitahidi kuhakikisha kwamba kesi zilizoko mbele yenu zinamalizika haraka.
Balozi Seif Ali Iddi alitoa wito huo wakati akizungumza na majaji, wanasheria na mahakimu ndani ya Juma la Sheria Zanzibar baada ya kuyaongoza matembezi ya maadhimisho ya Siku ya Sheria Zanzibar yaliyoanzia Mahakama Kuu Vuga kupitia Bembela, Michenzani, kituo cha polisi Madema na kumalizikia katika viwanja vya michezo Maisara mjini Zanzibar. Amesema zipo kesi nyingi zinazolalamikiwa na wananchi kama madawa za kulevya na matukio ya udhalilishaji wa kijinsia unaowakumba zaidi watoto wadogo na wanawake, ambazo hupelekwa mahakamani lakini hatima yake zinaishia hewani.
Nasikia mtu ameiba kuku mwenye thamani ya shilingi 10,000 anapigwa miezi 3. Kuna kesi za madawa ya kulevya, wanakamatwa watu lakini hatusikii kesi za malaki. Tunaona tu kwamba mtu anakamatwa, anapekuliwa, yamekutikana madawa, lakini baada ya hapo hatusikii kinachoendelea. Mtu anakamatwa red handed na uchunguzi bado. Uchunguzi upi tena mnautaka? Maana hii hadithi ya kwamba uchunguzi haujakamilika, uchunguzi haujakamilika, ndio yanachelewesha mambo. Lakini kuna kesi za udhalilishaji wa jinsia nazo hizo pia wakati mwingine hatusikii mwisho wake.
Katika kukabiliana na vitendo hivyo, Balozi Seif amewakumbusha watendaji hao wa mahakama kusimamia ipasavyo jukumu lao kwa kuwachukulia hatua za haraka na kutoa maamuzi ili kupunguza mrundikano wa majadala ya kesi yaliyopo mezani kwao. Mapema akimkaribisha mgeni rasmi katika hafla hiyo, Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Omar Othman Makungu amesema maadhimisho ya Wiki ya Sheria Zanzibar mwaka huu yameingizwa matembezi ndani ya ratiba yake ili kutoa fursa kwa watendaji wa taasisi hiyo kufanya mazoezi.
Kwa wale ambao hawana mazoezi, kuanzia sasa wataanza kufanya mazoezi hapa.
Jaji Mkuu Makungu amesema miili inahitaji kupata mazoezi, jambo ambalo lilionekana na uongozi wa Mahakama Kuu kutokana na watendaji walio wengi wanakaa muda mrefu maofisini ikiwa ni hatari kwa afya zao. Nikiripoti kutoka Maisara, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.